Na kwingineko, vijana 8,820 kutoka kaunti za Kisii, Nyamira na Migori wamenufaika kwa mitaji ya kuendeleza biashara zao kupitia mpango wa uwezeshaji, mpango wa NYOTA unaonuiwa kubuni na kupanua ajira miongoni mwa vijana. Kila mjasiriamali alipokea shilingi 22,000 ambapo jumla ya shilingi milioni 220.5 zilitumika. Vijana hao walikamilisha mafunzo ya lazima ya siku 4 kuhusu ujuzi wa kibiashara.
Kwenye uwanja wa Gusii katika kaunti ya Kisii, maelfu ya vijana walifurika kwa wingi kwa hafla ya mradi wa kitaifa wa fursa za kujikuza kiuchumi kwa vijana almaarufu NYOTA.
Migori ni nyota, si nyota.
Vijana hao walinufaika na mtaji wa kupiga jeki biashara zao wa shilingi 22,000 kila mmoja baada ya kukamilisha mafunzo ya lazima ya siku 4. Rais William Ruto alisisitiza uwajibikaji wa serikali katika kushughulikia ukosefu wa ajira kwa vijana, changamoto ambayo imekumba taifa hili kwa muda mrefu.
Kwa sababu nyinyi vijana ni wa muhimu katika taifa letu la Kenya. And I must work for you. This administration must work for you because that is how we are going to move Kenya to the next level. That is how we are going to change this country. That is how we are going to move this nation from a third world nation to a first world nation in our lifetime. Na mimi nataka niwaeleze inawezekana.
Rais Ruto aidha alisema kwamba mradi wa NYOTA unatarajiwa kuwasaidia zaidi ya vijana 820,000 humu nchini.
Hii mradi ya NYOTA, hii program ya NYOTA itafikia vijana 820,000 Kenya. Wale wa business support kama wale tunawashughulikia leo hapa ni vijana 123,000.
Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki alieleza mipango mbalimbali ya serikali inayonuiwa kuwawezesha vijana.
Wengine wametumia vijana kama tu wapiga kura bila kujali huyo kijana maisha yake itakuwaje. Hivyo nakushukuru, for the first time this administration is focusing on young people to empower them and to give them opportunities to also contribute to our national development.
Viongozi wengine waliohudhuria hafla hiyo waliupongeza mpango huo, wakiwashauri vijana kuhakikisha wanazitumia ipasavyo fedha hizo.
Pesa itaongezwa, lakini mimi naamini hakuna pesa ndogo hapa duniani. Ukitaka kujua pesa ndogo hakuna, weka shilingi 1,000 hapa chini saa hii uone vile mambo italipuka hapa.
Hii pesa 22,000. Kuna mtu anasema ni pesa kidogo.
Hapana, hii ni pesa mingi kwa sababu ukipewa hata 1,000 kama uko na akili itapanda ienda hata 100,000, hata ya milioni 1.
Kama sasa hivi venye amesema portal inafunguliwa, finya hiyo *254#, apply hizo vitu anasema za scholarship za shule. Huenda bahati yako ijaanguka kwa hii NYOTA, lakini bahati yako itaanguka kwa hiyo ya masomo, na utakuwa unalipwa hiyo 6,000 na hizo pesa zingine ambazo anasema.
Serikali imetangaza kuzinduliwa kwa jukwaa la *254# kwa ajili ya kusajiliwa kwa mafunzo ya uzoefu kazini, sehemu ya mradi wa NYOTA ambayo itawezesha vijana 90,000 kupata ujuzi wa vitendo kupitia ushauri wa wakufunzi. Kasi cha Namasha, Darubini.